Ah, mimi sitaki hayo maneno bwana. Kuchelewa chelewa nini? Mimi nimekwambia bosi wangu Muhindi. Leo ana sherehe ya Kihindi. Sasa naondoka naenda wapi? Au wewe leo ulikuwa unataka mimi niondoke kazini, wewe una mambo yako gani? Nini?
Sikujua kama bosi wako leo ana mambo ya kini, sasa hajatualika. Si tungeenda wote baby.
Ualiko kwenye mambo ya Kihindi wewe Muhindi.
Tungeenda wote baby tukale hizo pilipili. Sasa unakula chakula cha pilipili.
Kwani pilipili unashindwa kula hapa mpaka kwenye shughuli?
Jamani.
Acha uroho, utavimbiwa. Wewe wenzako wanakula pilipili wameanza toka utotoni, wewe ukale ukubwani hivi afu unapanda daladala. Kila saa utaomba msaada kwenye tuta.
Wenyewe anapika biliani bwana. Si vile leo analikoleza pilipili.
Alafu Tausi, nimeshakwambia mimi kuna vitu vidogo vidogo. Yaani wewe ni mke mwema sana. Una tofauti ndogo tu ya vitu vidogo vidogo unashindwa kucontrol nyumba yako.
Umeanza tena.
Kwa nini sikwambie?
Sasa nashindwa control vipi jamani?
Sawa. Wewe si unaona sawa? Lakini tukikaa tu tukipiga mahesabu ya kawaida, mchele kilo 50 unaisha baada ya muda gani na sisi tuko watatu? Mimi, wewe na dada wa kazi. Na mimi sili wali usiku. Haya, unga wa ulezi nimeleta juzi umekaa muda gani? Mafuta ya kupikia. Tukisema mnasema mnagubu. Wanaume wanagubu, wanaume wananuna. Mimi nitakununia, mimi nitanuna. Nitanuna.
Sasa unanuna nini?
He.
Wewe ukitoka asubuhi unaenda kazini. Na mimi nikitoka asubuhi naenda kazini. Tunarudi wote jioni, anabaki dada.
Inatakiwa control nyumba yako. Mke wangu, unga tumeweka kwenye dumu, mchele uko kwenye kiroba. Unashindwa nini kucontrol? Nyama ipo kwenye friji. Unajua nilichokiacha hiki nikikute hiki. Mbona vitu vinapungua?
Sasa nifanyeje? Nifungie chumbani au? Unajua na sasa usinichanganye.
Mimi nakuchanganya tena.
Tunakaa wote. Tunakaa wote. Mimi wewe na dada.
Nakuchanganya.
Sasa hivi unakuja kunilaumu mimi chakula. Kwa mimi nabebaga mchele naenda kuwaita ndugu zangu nawapatia ama?
Ila niliambiwa ipo siku utanipanda kichwani. Sasa ndo unaanza kunipanda kichwani taratibu.
Sasa mimi mchele na uchukuaga naondoka nao.
Unanipanda kichwani? Unanipanda kichwani?
Sijapanda bado.
Nani mume? Nani mke? Nitakupiga vibao sasa hivi. Eh, nini? Usipigwe nani?
Yaani unagumu mpaka kwenye chakula? Leo una haya.
Mwanamke gani wa Kiswahili ambaye hajawahi kupigwa na babake?
Hapana. Wewe unazidi bwana.
Kwa mimi kukuambia kucontrol chakula ndo mbaya?
Ah, wewe chakula control hata wewe.
Ah, mpaka mishumaa inapotea.
Wewe semeni wewe.
Be?
Wewe unaenda.
Nenda dukani kununua, kuna vitu vimepungua.
Sasa umemwita? Unaenda?
Nenda dukani kuna vitu vimepungua.
Alafu una dawa mbu.
Eh.
Jana nimeng'atwa na mbu. Mbu anakuja kabisa kuniimbia nyimbo ya Alikiba sikioni. Sitaki mbu.
Sawa.
Usichelewe.
Ah.
Kama anaficha kitu.
Ah, umeanza. Nyinyi tatizo wa mama nyinyi mnakuwaga na wivu na usigeli. Kaniangalia tu hapa unahisi mambo mengine. Kama anaficha kitu ataficha nini pale? Pale alipo anaficha nini?
Hapana.
Nini?
Mimi ngoja nimfuatilie.
Umfuatilie uende wapi? Uona mambo yako eh?
Twende.
Uko si uko na mimi hapa?
Twende, twende, twende.
Twende nini?
Twende tukamfuatilie. Mimi nimechoka kuku lako kila siku, oh, mara hiki mara hiki. Sasa twende tujue. Mbona yeye hakuna sielewi.
Una hamu tu kutembea na mimi mtaani uonekana umeolewa na mtu mwenye ndevu.
Ah, hii na huo ufupi wako, hebu toka hapa.
Una lolote.
Mwanaume warefu, una ufupi wako unatamba. Twende huko tukamwangalie tujue.
Wewe una mdomo wewe. Tumekaa pale vizuri unaanza tena kunitoa. Tunaenda wapi?
Wewe unanilaumu sana. Tumfuatilie leo tujue hilo duka analoenda ni duka lipi na mbona ameshtuka sana?
Ah.
Wewe unaona kawaida. Unanilaumu sana tatizo lako.
Nakulaumu nini mpenzi? Tumekaa pale tumestarehe, unanitoa tena. Kumfuatilia dada kazi ni ujinga tu.
Nasemaje?
Tutafuatilia vingapi?
Haturudi leo mpaka tujue yule dada duka liloenda na anarudi saa ngapi.
Hebu fikiria mtu akituona huko akituuliza tunaenda wapi tunamjibu nini?
Tunaenda kutalii. Kwani sisi mtu na mpenzi wake shida iko wapi? Tumeamua kutoka wote.
Loyo tua Mama Samia. Haya, mimi utanikuta.
We mwanaume atembee mbele hata siku moja rudi nyuma.
Alafu mpenzi, hebu ngoja.
Unatembeaje mbele?
Wewe mbona unanifundisha sana mapenzi? Au wewe ulishaye kuolewaga ukaachika?
Unapiga hatua za mkato sana.
Haya.
Piga hatua ndogo ndogo.
Haya, nisamee mpenzi.
Unatakiwa uniangalie mimi ninapotembea.
Haya.
Nitashindwa kujitingisha sasa unione.
We.
Alafu nani sasa hivi niletee shati lingine. Hili si unaona inaanza kutoka. Wewe yule baba tunavyofua chagua moja hata samaki nguo na hela yule. Safi niletee.
Ha!
Umesikia? Mimi ndo maana.
We. Nilikwambia nini? Nilikwambia nini mume wangu? Sasa huyu ndio yule ambaye tunashare naye kwenye kilo 50 unazoletaga. Afu ile shati sana kwako mume wangu hivi.
Bwana hebu njoo.
Ha!
Ngoja mimi niongee na mwanamume mwenzangu.
Unasikia? Abiria wa ngoja nimpe.
Ngoja mimi niongee na mwanamume mwenzangu.
Wewe ndio kilichokuleta?
Blaza, imekuwaje? Eh?
Shikamoo.
Eti. Imekuwaje?
Ni abiria nilikuwa ananiletaga nambeba nampeleka hivi, kwa hiyo ni abiria yani anampeleka hivi.
Ni
Leo alikuwa ananiita huku bodaboda, kijiwe chetu si ni kile pale unapitaga unanionaga pale.
Kwa hiyo namchukua kama hivi nambeba, namrudisha nyumbani.
Najaribu kukusikiliza sikuelewi.
Ni abiria wangu. Ametoka hivi amenikuta.
Ananichukuaga. Ananipelekaga
Yaani
Namrudisha nyumbani.
sokoni.
sielewi. Mke wangu unaelewa nini? Mimi naona kama niko dunia nyingine.
Abiria. Ni abiria wake, abiria wake.
Tumekaa pale barazani mimi na bibie, tunapiga story, anatoka huyo, anasema nenda dukani.
Anakuja kwenye bodaboda.
Na huyo anavyoonekana hajabeba chochote, katoka hivi hivi. Mke wangu ananiambia tumfuatilie. Ndio tumekuja hapa. Sasa hebu duka liko wapi?
Duka lipo kwa hivi kule ambapo nilikuwa nataka
Ah, kwa hivi eh. So hapa. Hapa kwanza ulikuwa unaongea na huyu unachukua change ili uende dukani.
nilikuwa nataka anipeleke na bodaboda maana ile duka limefungwa lile.
Dukani eh? Boda boda uchochoro huu eh.
Kwa sababu ile bodaboda si inapita kwa huku.
Hilo mke wangu umelitoa wapi?
Na hiyo hotpot ilikuwa inaenda wapi?
Ili nilikuwa naenda na
Alibeba.
Wapi?
dukani.
Ananunulia vocha, ananunuliaga
Umetokaje nalo?
Nimeenda nalo dukani kumwonyesha.
vocha anaweka pale.
Ah, vocha zinakaa kwenye hotpot eh.
Akibebaga.
Inaonekana na simu kibao eh, mpaka vocha zitoshi.
Unajua nyinyi hamnijui.
Hivi ngoja nikwambie kijana.
Na.
Hebu njoo.
Sogea.
Hebu kuwa muwazi, huyu nani wako? Kuwa muwazi.
Msikilize tu, huyu ni muelewa, huyu mzee muelewa, ana roho nzuri.
Mimi muelewa sana.
Msikilize. Msikilize. Yeah.
Nilishai kuua mara tatu kwenye maisha yangu, sitaki kuua tena. Hizo tatu mimi zinanitosha. Ni muelewa sana. Huyu nani wako?
Na shati lako amevaa?
Abiria, abiria tu kama abiria wengine.
Nani wako?
Naniliu.
Nani naniliu nini?
Abiria, abiria.
Naniliu naniliu baadaye naniliu.
Ni abiria wake.
Hivi mume wangu, hiyo kofia si ndio uliachaga marehemu babu yako hiyo? Mbona kavaa yeye?
Hii zinakuaga hii ya timu za nani kwa ajili ya chama.
Ha? Hebu shika mama. Shika na kikitana.
Zinafanana.
Hebu. Yaani shati nimetoka nalo kwenye ubarikio. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa viwawa.
Kama hili.
Mpaka hili sio kama hili.
Yanafanana kama hili hapa. Hili langu kubwa XL. Hili XL hili. Large.
Aya mama, hizi sandals.
Yaani mimi nakwambia hivi.
Hizi zangu.
Hebu vua.
Yaani dada huyu, huyu dada huyu.
Sawa, iko. Mimi navua kwa sababu wewe mzee najua una hekima, ni mtu
Huyu dada.
Dada.
ambaye una watoto kama mimi, huwezi kunifanyia kitu kibaya.
Hebu subiri. Kumbuka tulivyokutoa kwenu. Mama yako alivyotuambia kwamba ili tukupe mshahara ukamsaidie. Leo hii unatoa tena vyakula nyumbani, unamletea bwana ambaye ni bodaboda.
Vyakula ndio. Anapeleka dukani, dukani.
Sio mbaya, bodaboda ni kazi, hatudharau kazi. Lakini kwa nini usiseme tukuozeshe sisi kama wazazi wako wa mjini? Unaiba chakula. Na hii sio hii tu. Unamkumbuka dadangu wa Mbezi Luis?
Ndio.
Vitu vyake vilikuwa vinaibiwa. Vitu havikai. Jamani. Haya. Kashamaliza. Wewe wakula wali wote kama mko sita.
Amepeleka, alikuwa anapeleka yeye dukani vocha na anabebeaga.
Yeah, ana kipato maisha yake yapo vizuri.
Sina kitu mimi, sina kitu.
Ah, sisi ndo TRA. Huyu si ana kipato, si TRA.
Sina kitu.
Kwa nini asije kula nyumbani?
Mke wangu sikia. Huyu atajua maisha yake. Lakini ngoja mimi nimpeleke kwanza akakae polisi.
Sawa.
Sasa mnampeleka
Kufanya nini mzee?
Haiwezekani.
wapi?
Unanionea boda boda yangu kule.
Unampeleka, unampenda sana eh?
Muoneni,
Nani puto?
Mtu ananenepa kwa sababu ya vyakula vya nyumba nyingine, sio?
Utamwambia bosi boda boda hii mimi mwenyewe si nimemuona wenyewe.
Huyo jamaa kazoea huyo.
Muona, mjamuona?
Wewe nani? Wewe.
Nimezoea nini? Nimezoea nini?
Nilikwambia mimi kwa siku
Nimezoea nini?
Nini tena?
Msikie bodaboda mwenzie.
Anasemaje?
kila siku atulingishia.
Amesemeje? Ambavyo tunaishi kwa amani.
Tunaishi kwa amani.
Ah, ngoja, acha kuongea ongea.
Huyu bwana ana kilimo chake chembamba chembamba hivi. Analetea ubwabwa kila siku ubwabwa. Bwabwa lake, bwabwa lake, bwabwa nyama.
Kila siku
Nikamwambiaje ipo siku
Na nyama analeta?
Puto.
utauponza.
Jamani analeta
Nilimwambia.
Wakina nani?
na nyama
Wakina nani? Wanaleta, kuna
mpaka
jamani.
mama hapa
nyama.
Nyama
mgaani.
Huyu hapa.
jamani wewe kaka.
Nilikwambia
Nilikwambiaje mimi?
Unakula na nyama wewe kaka.
baba.
Mimi afya ni Mungu, sili vyakula vyenu, sili vyakula vyenu.
Atuambiaje? Nitanenepa kama yule jamaa, nitanenepa na mimi huyu.
Jamani, nyama umekula nyama wewe kaka.
Mimi niseme.
Yaani kama nilikuwa sijai kukuona blaza.
Sasa kwa nini umekubali kula nyama?
Mke wangu, panda mgongoni twende.
Kakimbia, kakimbia.
Basi basi.
Wewe kaka wewe na huruma. Anakula na nyama.
Basi mke wangu.
Pole dada, pole dada.
Wewe kaka
Basi.
Kamaliza.
nyama wewe, nyama.
Anaitwa nyama, ubwabwa, miguu ya kuku sangine sijui.
Jamani. Ah, naibara zangu mbegu.
Vichwa. Juzi tu.
Basi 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 basi.
Jamani.
Basi basi.
Jamani nyama.
Ndio
Hebu nisaidie, njoo nisaidie kumbeba.
Anakula na nyama jamani.
Hebu nisaidie kumbeba.
Amekula nyama.
Tondoke mapole.
Nyama amekula.
Nimpakeze kwenye bodaboda au?
Eh?
Kwenye bodaboda au?
Ah! Kwanza bodaboda kwa wapi?
Afu ile tabia ya kuenda kwa rafiki yangu unajifanya ndo wewe, mimi sipendi. Unajua masuala kuniingilia kwenye mambo yangu.
Sasa kwa kishoboka mimi nikukaushie.
Hiyo 10,000 uliopewa na Musi kwa
Nyaki nakulwa.
Mm.
Hivi hizi choroko niliwaambia mloweke kule, mnaziacha kule. Mmekaa hapa sebuleni mnang'aa macho tu.
Alikuwa na mama na
Hizi choroko si nilisema mzichambue mpaka sasa hamjazitoa mawe kweli jamani?
tulitoka kule sasa tukasema tutachambua jioni.
Hey, mbapo tukukatala bagwete. Jambo moja ndio naongea mara saba. Nitaongelea kwenye masikio, niongelee kwenye mdomo, niongelee wapi?
Hamna mama, basi ngoja nichukue nianze kuchambua.
Namna miama ningekuwa nini? Hizi ziloweko hizi za kupanda kesho hizi. Zivimbe. Ah, hizo nisema hizo hawezi mkapanda hizi bila kuloweka. Zipandwe, zinani ziloweke zivimbwe.
Mama, tumekuelewa.
Kaweke hii, kaweke kule. Kipochi changu kiko wapi? We nani? Mna kimalo? Leta kipochi changu nimeacha jikoni hapo.
Mama umetoka?
Hivi hapa.
Mbona umefungua zipu hii?
Na nikaangalia nimebandika pale yale mahindi. Yatakuja kuungulia moto mkali ule. Cheze yangu na ni miti ya mprasi, kuni za mprasi.
Ila mama, wiki mbili tu likizo hii. Unatupeleka peleka mbutani tunachoka, shuleni tunachoka, masomo yanatuchosha na nyumbani pia mama unatuchosha.
Wiki mbili mateso. Tunahangaika kulima vibarua tupate ada, tunauza mpaka gongo kuipata ada. Lumo tukwenda kutukufana ni kigiri.
Yaani mama hata hajatuletea zawadi ulivyoenda huko mbona?
Nani?
Mmoja ana zawadi.
Nasikia nani uko anagonga huko? We nenda kamfungulie huyo nani? We kamfungulie nani anagonga huko?
Siendi mama, ende, sitaki nichoka.
Aya we Kimalo kafungulie mgeni huko.
Karibu.
Na nilete nikae vizuri. Nikae vizuri asije kanikuta nimekaa vibaya. Ngoja kwanza hivi niguse.
Ah, si.
Shemeji.
Habari za hapa?
Salama. Salama mngoni.
Ah, nogonile tu.
Karibu.
Tununu maraba, mjambo mabinti?
Jambo.
Karibu.
Amjambo. Naona familia imezidi kuwa kubwa.
Karibu.
Ah, asante. Naendeleaje? Naona endeleaje?
Na anaendelea vizuri.
Ah, nilikuja toka mwaka jana. Alikuwa bado kadogo.
Ile mwaka jana na ile ndiye alikuwa ametoka kuungua na moto.
Ah, okay.
Ulimkuta hata kutembea alikuwa hawezi.
Ah, basi kamekuwa sana.
Alikuwa yuko na nani? Nani? Funga huo mlango manzi anaingia.
Ya. Ah, vipi maisha yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu.
Okay, tupo bwana, sisi tunapambana.
Nani kaweka hizo jikoni? Nimwambia mloweke hizo zako.
Mama sina uchafu hii.
Kaloweke tambua. Mkishaona mgeni amekuja mnataka msikilize kila kitu.
Hata meza wageni wanatupokea tu mama.
Ah, tumepambana sana mjini huko.
Pole shemeji.
Na huku kuna joto sana sasa hivi. Kasema nije nipumzike siku mbili tatu.
Sawa shemeji.
Je, nipaone kidogo mjini bwana.
Na mimi nipo nilikuwa hapa nina kazi.
Ah. Ah, okay.
Tulienda huko kwenye mkutano.
Ah, okay.
Wakina mama wakawa wamekuja wamegoma.
Okay. Ah.
Hawamtaki mwenyekiti.
Ah, mpo kwenye umoja wenu akina mama ule?
Sasa ndio mwenyekiti wanamuuliza hela za mwaka jana hazionekani matumizi yake.
Ah.
Wanamuuliza hela za mwaka huu hazionekani.
Ah, dunia imebadilika huko bwana, huko kwenye vikao.
Mwenyekiti ananawiri tu.
Ah.
Sasa mbona baba mdogo anahangaika, si ukae ulikokuwa umekaa.
We.
Ya, mimi
Alafu nilivyokuambia usione unasimama unaongea na mtu mkubwa umesimama kama mlingoti nguzo ya umeme. Kaa chini.
nimekaa hapa.
Mimi nataka
Funga maringo kuja bana umundu.
Eh,
Ungima itoro kuima kufana kwa nyambara unasimama tu.
hapa hivi sana heshima iwepo.
Unaongea na baba unakaa hivi.
amekaa sehemu yake.
Watoto hapo ni TikTok.
Mama, akae sehemu yake huyu, mimi nilipokuwa nimekaa.
Mimi ah, see
Tulia hapo.
Alafu mama,
bwana.
Na
sikumnunulia mgeni soda.
tena umenikumbusha, chukua chupa.
Ah, najua kali huko nje.
Chukua chupa.
Jua kali kweli.
Amba saa hela.
Toka kule mpaka huko. Jua kali.
Nani aida? Nilikuwa na 10,000 hapa.
Kali kweli.
Nilipompa mtoto yule 1,000, ile 10,000 si nilikuwa na nimekaa nayo hapa.
Umebadilika
Mimi sijaiona mama.
Nilikuwa na 11 hapa, ni 10,000 nimekaa nayo hapa.
kweli kweli hapa leo.
Ba huko.
Nilikaa nayo 10,000 hapa, 1,000 nimempa Joeli. Akaenda akachukua sabuni ya unga.
Jua kali.
10,000 nikaa nimekaa nayo hapa kwenye gazeti hili. Unadhani hata nimeenda nayo mbali?
Sasa mama ameenda wapi?
Jua linawaka kweli huko nje.
Au umeweka humu mama umesahau.
Hamna humu mna vipodozi hapa, yani alipokuwa amekaa na shemeji hapa ndo nilikuwa nimeweka hela hapa hapa.
Sasa
Jojo andika hange tu hela nini hapa hapa humu hamna kitu, mna dawa ya minyoo.
Sasa angalia pembeni kwenye masofa.
Sasa mama tutamnunulia lini mgeni?
Make jua kali kweli nje huko.
Nani? Jamaa shemeji utakuwa umeona hela hapa, maana hapa ulipokuwa umekaa wewe hapa.
Mimi? Ah, toka nimeingia tumesalimiana, tumeshikana mikono na maongezi.
Hamna shemeji, yani nilivyokuwa umefika nimetoka tu mtoto hapa, nilikuwa na 11.
Eh.
Nikampa 1,000 hapa akachukua sabuni ya unga. 10,000 yani ulivyokaa wewe tu kabla ya kukaa hapa ilikuwepo.
Ah, okay. Ya, na mimi tukasalimiana na nikawapa mikono nikakaa basi.
Ilikuwepo hapa tu baba.
Eh?
Yaani mbona kabla wewe hujaja hapa mambo yalikuwa vizuri tu.
Mama sasa unajivua nguo usifanye hivyo.
Hatujawahi kupoteza hela sisi hata kidogo.
Ah,
Yaani siku zote hela
Kumnajivua.
angalieni makini.
inakaa hapo inazagaa zagaa.
Mama bwana, au umesahau bwana.
Ya, labda.
Mimi sitaki ukao.
Pumbavu, nakwambia nimempa Joel shilingi 1,000 saizi hapa. Nilikuwa na 10,000 dakika mbili hizi.
Sasa hiyo hela imeenda wapi?
Imeenda wapi?
Hela ilikuwa hapa hapa
Bwana.
Au mama umesahau?
wanangu. Shemeji, labda uinuke hapa itakuwepo hapo.
Hapa?
Sasa mama, mimi nilikuwa nimekaa hapa.
Hamna.
Huyu hapa alikuwa amekaa na wewe hapa.
Hapa ndo alipokuwa amekaa
Ni kweli.
Ehe.
kahamia hapo.
Ya, ni kweli.
Hapo nilikuwa nimekaa mkono huu wa kushoto kwa hapa hivi.
Ah, nilikaa pale, ya, ni kweli.
Yaani pale, rudi pale ulipokuwa umekaa.
Hapo hapo nirudi kutoka pale ehe.
Ah, ngoja hivi. Nilipoingia nikaja hapa.
Alikaa hapa.
Ehe.
Ya, habari.
Habari, habari.
Ukakaa.
Sasa hapo ndio nilipokuwa mimi na 10,000 hapa hapa, 10,000 yangu ilikuwa
Nikakaa.
Ndio.
hapa hapa. Humu ndani mwangu mbona shetani wa kupotea hela mimi sijawahi kuona. Hela zinalala kwenye friji.
Haya, haya.
Hela ninaweka.
Tafuta, haya narudi kule. Tafuta, angalia.
Hajawahi kupotea hela humu ndani.
Yaani hapa ndio tutakaponyukana. Hela yangu kwenye nyumba yangu haijawahi kupotea.
Sikiliza shemeji, usiwanyuke watoto namna hiyo.
Asipige watoto wangu, nadhani watoto wangu wana wizi. Mimi nakwambia aliyechukua shilingi 10,000 hapa ndani ndio tutanyukana.
Ndo utawaonea sasa hawa.
Baba, nakwambia humu ndani, huyu hapa naweka hela hapa ndani.
Sawa.
Zinalala, zinaamka.
Ndio.
Hajawahi kuchukua mtoto humu ndani hela.
Hatuchukuagi, hatuna tabia hiyo.
Dakika mbili tu amekuja wewe hapa, dakika mbili tu 10,000 imepotea.
Hela imepotea.
Nani atakuwa amechukua?
Jamani.
Mimi nataka hela yangu.
Hebu wakae chini waelewane vizuri.
Mimi nataka hela yangu shemeji.
Wewe ulikuwa karibu na mama.
Basi anyway tuanze kampeni ya kutafuta. Inuka kwanza.
Nakwambia mimi nataka hela yangu.
Tusaidiane.
Hiyo tabia humu ndani mwangu hamna shemeji.
Afu
Hebu tusaidiane.
Hamna hiyo tabia ya wizi humu ndani hamna.
Tafuta, tusaidiane wote.
yaani wewe ndio ulikuwa karibu na mama, yaani tulikuwa umekaa hapa na
Nataka hela yangu.
Hebu.
mama.
Tutapigana, tutapigana. Mimi nataka hela yangu.
Hebu hamna hela hapa, hamna hela.
Unajua mimi hela nimeanza kuiona pale. Na mjomba na ba mdogo amekaa
Pale.
We mtu mzima ukatoke huko uje uibe
pale.
Kwa
kwenye hela ya mtu, nyumba ya mtu, uje uanze kuiba hela mtu mzima.
Kila mtu akae alipokuwa amekaa mama.
Yaani we mtu mzima uje umuibie mwanamke mjane, umekuja kumsalimia tu unaiba hela yake, hela ambayo mimi nimepewa mimi na wakina mama ya pole.
shemeji, kuna mtu mwingine alitangulia zaidi yangu mimi?
Hey. Ndio utajua mimi siwezi kuibiwa na mwanaume mzima uje umuibie mjane hela yangu.
Kuna wageni wengine waliingia hapa ndani.
Hey.
Wewe ndio mgeni.
Ngabona siku.
Mimi ndio wa kwanza.
Ngabona siku.
Ndio. Mama, kila mtu akae alipokuwa amekaa.
Jamani.
Mama, mwambie akae alipokuwa amekaa.
Mimi hapa haya mikono iko hivi ningefanya nini?
Na sisi tumekaa hapa.
Mkono wa kushoto ndio nilioweka hela.
Huo hapo ulikuwa na hela huo huo. Huo hapo.
Mimi nimeona hela iko wapi?
Ilikuwa hapo mama. Hapo hapo.
Yaani umeingia tu ba mdogo umetupa mikono.
Hebu niwieni radhi na nyewe watoto.
Haionekani.
Hebu kaa na wewe ukae ufikiri.
Tutanyukana, tutanyukana, hela yangu haifa.
Sasa unyoke nani?
Nakwambia tutapigana baba, hela yangu mimi naitaka.
Sasa iko wapi?
Hiyo ndio hela ya ugali.
Iko wapi?
Nyumbani kwangu hakujawahi kupotea.
Iko wapi? Iko wapi?
Ndio sijui.
Iko wapi?
Utakuwa umejua umemeza.
Tutafuteni wote.
Ba mdogo ni hela ya kula ujue, si hatuna hata hela.
Tunaomba hiyo hela.
Nani mwenye hela sasa? Sawa.
Yaani hapa ndo tutakaponyukana, hela yangu mimi nataka.
Kunyukana wapi? Nimekuja, mimi nimekuja kama nilivyo na
Hey!
Yaani tutakula nini?
nguo iko hivi.
Na wewe usije kanigusa hapa. Nimekasirika, hela yangu naitaka hela.
Hebu niambie.
Mama, hii hapa hela yako mama.
Mama, basi sije mtoto.
Hela yangu iko.
Hii hapa mama, hela yako.
Kimaro. Umechukua hela ya mama?
Si ilikuwa imedondoka hapa, mimi nikamwekea.
Sasa ulichukua nini?
Sasa ina maana kama ningeacha hapa ikipotea, si umeona nimemletea hela yake.
Ndio nilikuwa nasema.
Tabia gani hiyo?
Ah, nyamaza, ndio nilikuwa nasema.
Ungemwambia mama mapema.
Hey, shemeji.
Ah! Wewe kunifanyia mimi hivi?
Samahani yaishe tu shemeji.
Wewe kunifanyia mimi hivi?
Wewe nilivuruga hela yenyewe ndio hiyo.
Ah!
Unadhani hata nilikuwa nakumesheni wewe?
Wewe kunifikiria mimi hivi? Kwa hela hiyo mimi nimekosa nini? Nimekosa nini hata kama sina? Shemeji umeniuzi. Shemeji umeniuzi.
Nisamehe shemeji.
Umenikosea mimi. Umekosea mbele ya watoto wako. Ah, shemeji inauma.
Tusamee ba mdogo.
Nani? Ongeni na baba yenu mdogo basi.
Shemeji inauma.
Samahani shemeji.
Unataka kuninyuka mimi?
Ah, ulipokuja ukakaa upande wangu shemeji.
Unataka kuninyuka?
Ba mdogo tusamee.
Shemeji umekosea.
Tusamee ba mdogo.
Nani?
Nasema mmenikosea mimi.
Basi shemeji,
Mimi nataka maandazi.
Shemeji umenikosea shemeji umenikosea.
shika 5,000 hii yaishe, nauli fanya nauli baba.
Niliiba begani uliniambia shemeji.
10,000 ilikuwa ionekana.
Mama
Sijasema umeiba.
Iko wapi 10,000 ulisema nimeiba mimi?
Mimi sijasema umeiba, nimesema nikadhani tu umechukua 10,000 yenyewe ilikuwa
Iko wapi 10,000? Mimi unasema nimeiba hela ndani.
msamee mama, msamee
ni hii hii.
Unaniibia mimi?
Samahani, samahani.
Iko wapi 10,000 umeiona hujaiona?
Si hii hapa 10,000 nimeiona hii, alikuwa nayo mtoto kumbe.
Iko wapi? Iko wapi? Si 10,000 hii unaniambia
Hii hapa.
hiyo.
mimi nimechukua kweli?
Samahani.
Nimeiweka mfukoni mimi. Shemeji mimi. Ngoja niende mimi nyumbani.
Sasa unaendaje na 10,000 yangu?
Mama anaondoka na hela yule mama.
Ah, sasa hapo hapa huwezi kuondoka na hela sasa.
Mama.
Yaani wewe
Baby.
Ah.
Vipi?
Shemlake.
Wow.
Unapenda surprise wewe?
Amela.
Eh, surprise ndo kama hizi.
Niambie.
Vipi?
Shem vipi?
Vipi?
Mela.
Karibu.
Mzima shem.
Asante. Kwani baby mbona
Ngojeni basi. Ngojeni basi. Ngoja niwawekee jamani, nyinyi ni watu special.
aya tuwekee.
Eh? Mmekuja na mpenzi wangu, sasa mimi inabidi niwajibike. Kwanza hujawahi kuja na rafiki zako hata siku moja.
Ndo nimekuletea ili waone.
Sasa leo
Afu baby wekee mizuri. Huwa hapa mbaya wekee.
umbaya.
Ehe, uwekee huu hapa.
Yaani umbaya ukilinganisha na nani?
Wao wenyewe kwanza unawaonaje hivyo kwa wazuri?
Okay. Ah, tena afu umewatoa wapi?
Ehe. Moto wapi wewe unataka wa nini?
Unajua ndege wanaofanana mabawa, nisikate.
Ah, usiwakatie katie waekee kwanza afu ukishamaliza ndo ehe.
Haya. Ndege wanaofanana mabawa huruka pamoja. Yaani mpenzi wangu wewe mzuri na hao wazuri.
Na huu hapa. Eh.
Wa Arusha we?
Eh. Sasa kwa nini unawekea mibaya? Huo
Ah.
Umejuaje?
mbaya wekee huu.
Haya. Alafu jana mpenzi, umeondoka hujazima taa,
Eh.
He?
Mwenye nyumba akaja pale analalamika, sisi ndo tunaongeza bili.
Wewe mwenye nyumba yako naye anaziki.
Sasa ziki ndio sasa barubu lile barubu letu linakula umeme lile.
Tatu.
Hey, unapoelekea hapa linaanza kula na mkaa sasa.
Baby.
Linakula sana. Shemeji, wewe ni mfalme, kaa tu nitahudumia.
Tukae.
Wewe kaa tu, kaa.
Nyie kaeni, yani msio hata na shida, nyie kaeni.
Haya.
Unajua makopo mengine unaweza ukajua chumvi kumbe sukari. Kwa mimi mwenyeji, wawekee mpenzi wangu.
Lete mimi nikusaidie kuwaekea. Lete.
Jamani hapa mmefika, hapa ndio kwa shemeji yenu. Mimi naitwa umeona bango hapo?
Shemlake.
Madevu miogo.
We.
Basi nao usiongee sana, hizo njaa zinawauma.
Wote watoto wa shule. Basi poa.
Waekee na mimi ngoja niekee sasa.
Ah, unakuja kwanza ukae mpenzi.
Mimi niwekee kabisa na mimi.
Unajua tumefundishwa wema sisi eh? Haya kaa sasa mama.
Niwekee sahani yangu hiyo hapo.
Haya.
Alafu mimi nichagulie mizuri kuliko wote.
Kweli eh?
Upendeleo sasa umeanza.
Ah, sasa lazima huyu si ndio mmiliki?
Sasa mimi si ndo baby eti.
Hata kama.
Huyu ndio mmiliki.
Alafu basi agizeni na vinywaji.
Zamani kulikuwa kuna gagulo, sasa skin
Ndio.
Eti baby,
tight.
Kumbuka
Naam.
waagizie na vinywaji.
Watu tulia, juisi, soda, maji.
Wanakunywaje maji?
Mimi nataka wine bwana.
Wanafunzi kwani hawa?
Maisha yanabadilika, tukoge na gagulo, sasa skin tight.
Nyingi mimi. Mimi nataka wine. Mimi nataka zangu.
Waini. Waini na miogo.
Inashuka.
Inaenda.
Utaota kama unakimbizwa.
Nataka for kazi.
Ah. Alafu inaonekana kama umetania ndio kinywaji chako nini?
Ndio.
Ah, miogo.
Ndio kinywaji chake, afu mimi sina kunywa Robertson.
Baby. Robert 60 nalala hapo. Eka moja mkulanga huko.
Ndio.
Kwani mbona tunaendaga kukopa kule baby
Shemeji.
Ah, usijali.
afu unalipa, si ukope afu unalipa?
Mimi kwako natakiwa nijitoe, yani natakiwa nijitoe kwa lolote. Mpenzi unakaa wapi?
Sasa hapa tukae wote karibu karibu.
Shemu basi ube. Shoga yangu vinywaji usisahau sasa.
Sasa mashemeji.
Yaani ndo na milaini baby, unajua kupika kumbe kwa kajua.
Mihogo mitamu. Unajua sasa shemu, mbona umesahau vinywaji?
Kukaanga.
Nilishe basi hata kidogo.
Nasahau sasa.
Afu mwenzangu baby.
Vinywaji bana.
Baby mwenzangu kiu kimebana.
Shemu.
Ah, sasa
Unajua kukaanga.
Tuletee vinywaji.
nini? Sawa, maji baridi.
Maji baridi.
Oya Mangi.
Maji vipi na wewe sasa unazingua?
Naomba niletee maji kidogo.
Tunakunywa kwanza maji. Oya.
Tunakulaga nini kweli? Sitaki maji saa hizi. Kujazana tu mimi sitaki, nataka wine.
Kunywa kwanza maji. Alafu tukishamaliza maji tunamwambia
Wapi?
Kwa bwanangu nakulaga kuku.
Unazingua.
Ukienda kwa bwanangu unachagua kuku mkubwa kabisa unakula na wine unachagua. Tena mnakula kwa sababu ya aibu tu hapa.
Mdogo mdogo. Baby.
Yaani mnamkosi Mangi katoka. Ah, duka lipo, yeye hayupo.
Basi tuletee vinywaji vyetu.
Nilete duka lote?
Tuletee vinywaji vyetu Nenda duka jingine.
Yeye hayupo. Mpenzi hapa mpaka kule tena. Alafu kwanza mpenzi umewambia kwamba shughuli yetu inatakiwa lini? Kitchen party umeonyesha sare.
Yaani wewe usijali, hao hata usiwe na shida nao.
Ah, no, hawa ndio unajua shughuli watu.
Shem.
Na ndio marafiki zako.
Shem.
Wewe kwanza ngoja waambie wakuhadisie jinsi walivyojiandaa.
Tuletee vinywaji.
Sawa.
Tunakabwa.
Ah, umekabwa sana eh?
Miogo migumu sana hii.
Wala huko mkabwi sana, kuna polisi huko. Wakabaji wote walishakamatwa.
Jamani, shoga yangu nimeweza kukabwa na miogo. Sasa umechukua tena miogo yangu.
Bwana kachukua.
Maji.
Mume wangu bwana hauna.
Ila mwenzenu bebi wangu mimi mloo.
Mieyusho. Mieyusho. Bwana huna.
Deni zima ili bado anakuja kuchukua miogo yenu.
Mimi nakwambia bwana hauna rafiki yangu, tafuta bwana mwingine.
Jamani.
Si kwa mwanaume ukienda unaenda unakula, unakula una taibu.
Mimi mwenzenu lakini ubebi wangu mimi ananiaibisha.
Kwenda huko.
Nafika tu umeme umekatika. Kwa hiyo vyote vya moto. Hey.
Hey.
Umeona miogo ilikuwa mitamu?
Sana, lakini ndio umeniuzi, una hata kuku. Ah.
Au kuna nataka kuku?
Miogo yenyewe imechelema. Ndio, miogo na kuku ndio miogo.
Sasa mpenzi umefika pale sokoni, baada mpite mnunue kuku mlete mimi nikaange tu.
Hela ulinipa?
Ah, sasa tunamaliza sasa. Mimi sasa tufanye hivi. Unajua kwa sababu kuna sehemu naenda.
Ongezea.
Shemeji samani kidogo.
Ngoja kidogo.
Kumbe amalizie.
Shemeji uko serious eh?
Sasa umetunyima maji, vinywaji jamani.
Ah, jifute tu hapa kwanza.
Hamna hata maji.
Jifute kwanza. Maji utanawa. Sasa mimi niko na haraka, unajua leo tunajumuia. Jifute tu.
Jamani huyu.
Jifute shemeji. Mbona hivi vitu mmeniona leo ghafla na leo mnanitoa kasoro.
Mimi mwenyewe kwani nimekuona ghafla?
Una maji.
Kwani mimi nimekuona ghafla hivi?
Sasa mpenzi,
Huna customer care.
nisameheni jamani siku ya kwanza.
Hajui kuhudumia hata wateja.
Sasa mpenzi, ujue na saa 10 natakiwa kwenye jumuiya. Sasa niko na kikao kidogo cha maana. Shemi, samani, umekula miogo?
Mine.
400 shilingi 800. Shemeji pia 400 shilingi 800. Na mpenzi 400 shilingi 800. Sasa niko naomba shilingi 2400 ili
Ya nini? Sijakuelewa.
inakuwa 2600 eh? 2600, 2400.
Kwani baby subiri kwanza. Hiyo hela ya nini?
Si ya miogo mpenzi.
Ya miogo.
Wewe umekuja nao hawa?
Nimekuja nao kwani rafiki zangu mimi si ndugu zako wewe?
Ah, ngoja. Ngoja. Unakumbuka sani hii ulichukua? Nani alitumia hii?
Huyu mpenzi wako unatumia hiyo sana.
Ah, mpenzi ulishika. Shika, wewe shika. Wewe ulitumia hivi?
Mimi nilitumia hiyo.
Hii. Eh? Ah, kuna mtu nimemwonea.
Hata kama hivi kwa mfano wakija nyumbani nani wa kununua chakula?
Hii silikuwa na miogo minne. Eh.
Mimi sijajua sasa kwa sababu sijawaona wakija.
Au wao ndo watakiwa wabebe michele, wabebe nini waje hapa?
Sasa hii sehemu ya biashara mpenzi.
Ah, mwenzangu mimi sikia nikwambia nikiendaga kwao, mimi shemeji yangu
Urafiki mzuri.
Mwambie.
nitakaenda kwa huyu ananunulia ni mpaka na enjoy.
Mwambie.
Sasa kwa nini
Ukienda wewe.
Yaani shemu nakusisitizia, yaani akija kwa bwanangu mimi sasa anakula kuku, anakunywa wine, huyu
Unaona sasa?
mwambieni jamani, maana mimi naelekeza mpaka
anakunywa wine huyo.
Wewe bwana wako anafanya kazi wapi?
nachoka.
Eh? Kule Man City.
Unaona sasa? Mimi nafanya kazi huku. Ndio tofauti kati ya bwana wako na bwana wake huyu.
Sasa shemu huyu hatujui tunakuja kula miogo, tukujua tunakuja kula miogo.
Huyu hajasema anakuja, huyu hajasema anakuja.
Ametushangaza wenyewe. Tujue tunakuja kula kuku sisi.
Kasema anakuja kunisalimia, lakini kwenye salamu hapo hapo wewe umekula minne, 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 shilingi 800 mara tatu jamani, mbona
Sasa ndo tumekuja kusalimia.
Kwa hiyo mgeni akija hakaribishwi na chochote.
Sasa eti
Sawa, okay, sawa. Unataka ulipwe pesa na mpenzi wako pia anatoa pesa.
mimi kwanza nisikilizeni, mbona kwanza mmepaniki?
sio kupaniki.
Mimi niko naomba kwanza shilingi 800 zangu kwako.
800 kwangu.
Ndio.
800 huyo hana.
800 mimi sina. Yaani hapa
Sasa ana kwa nini
Basi
nilipo mimi ni mtupu, sina
kala?
sikia nikopeshe hiyo hela tukulipe.
kitu. Yaani hamna mwenye hela.
Mpenzi hujanielewa.
Yaani nikopeshe afu tukulipe niwalipie na mimi
Mapenzi na biashara ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana mimi nilivyokuja kukoa kwenu wameniambia hadi mahali. Hadi sasa hivi naumia kichwa. Hii yote nakusanya kwa sababu ya mahali.
Mali yangu ndo nakusanya kwa miogo.
Hata 100,000 inatoka kwenye shilingi 100.
Shoga una bwana.
Kwa hiyo nakusanya. Kwa hiyo sasa shemeji na mpenzi wangu. Haya maisha ya biashara. Mimi sitaki kushindana na huyu akiwaita ananunulia wine, ananunulia kuku. Mimi ni miogo na hii biashara mimi huyu anajua ndo kanikuta nayo. Sasa ukiwapa watu miogo ya shilingi 2600 sijui 2400 kila siku inakuwaje? Kitu kirahisi tu shemeji mmoja. Ngoja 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 ngoja.
Mbona unachukua simu yangu?
Ngoja basi.
Sasa za nini?
Simu za nini?
Ngoja ngoja basi shemeji mpenzi. Mkileta
Sasa kwanza sikiliza.
Ngoja kwanza.
Hizo unaenda kuzihifadhi nyumbani
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
ngojeni basi tusikilizane.
au inakuwaje? Yaani
Simu unapeleka tuongee vizuri. Umesikia? Hii ni miogo kuchukua simu yangu ya 50,000 uchukue kwa sababu ya miogo ya 100.
unajua kwanza sikiliza basi, hebu kwanza nijibu.
Aya, nakusikiliza mpenzi wangu.
Hizi simu unaenda kuziweka wapi? Nyumbani au?
Ngoja kwanza.
Hizi simu ninazo mpaka mtakapoleta hela ya miogo.
Basi mimi si nimekwambia tukopeshe, tukopeshe.
We mzee wewe, we mzee, kazi hiyo simu ndo kazi yangu. Mjini niko kwa ajili ya hiyo
Naomba hiyo simu.
Na mimi hapo umenikuta kwenye nini?
simu.
Mimi nashindwa, sina akili.
Hivi wewe kweli una akili timamu? Miogo yenyewe hii, yani kwanza umeunguza. Hii pilipili sio kama kinaanzia hapa.
Wewe.
Miogo imeungua hii, miogo cherema, unachukua simu yangu laki 3.
Na hapo hapo umekula hii minne.
Mzee.
Nataka simu. Mimi mwenyewe kachukua simu yangu.
Kwa hiyo umesikia?
Ili chaka silo, umesikia?
Ngoja ndugu yangu, mshikaji wangu anakujaga kwa bwanangu anakula kama nini?
Tulia.
Tulia, nikwambie nikupe mchongo.
Kama fuko.
Itakuwa amepanga deal aje kutuibia simu. Wewe umechukua simu yako kwa nini?
Ah, sikia nikwambie, yeye mwenyewe kachukua simu yangu.
Naomba simu.
Sasa hapa cha kufanya, jamani nisikilizeni.
Naomba oya dada, naomba simu yangu.
Yaani oya.
Nafumua nywele. Unaenda wapi?
Ah, nisikilizeni.
Nafumua nywele hizi.
Mimi nawaangalia.
Wewe.
Vua pochi.
Wewe, kwanza wewe njoo kwanza, hebu kwanza njoo.
Vua pochi.
Wewe shuka chini, shuka, shuka chini.
Hivi ngoja mimi nani? Mpenzi mimi ni nani?
Hata kama mpenzi umeisha mambo ya mpenzi hapa, shuka chini.
Achia basi sasa.
Ngojeni, nyinyi mmekula miogo, kwani tatizo liko wapi?
Wewe sio mchongo alafu mwanachukua.
Wewe nakwambia
Nendeni polisi.
Wewe sio mchongo.
Nendeni polisi.
Hapana, hamna cha polisi. Kwani wewe tunatokea
Wewe umekula miogo minne.
Mzee, naomba simu yangu.
vizuri mwanangu.
Umekula miogo minne.
Mimi mwenyewe
Naomba simu yangu.
Na wewe umekula minne.
namshangaa huyo.
Umemtoa wapi wewe?
Ofisi yangu hiyo.
Naomba simu yangu mzee.
Hapa simu hazitoki.
Hivi unatoa wapi wazee kama hawa ni midevu yao? Watu
Oya mwanangu,
Sawa.
wameshajichokea maisha, wana njaa hadi na simu babu.
ngoja.
Usiongee sana.
Sawa.
Shuka chini, shuka chini.
Wewe si mjanja. Tutakunyoosha.
Hiyo miogo michelema mieusi mmekula.
Baridi, baridi.
Wewe shusha kitambi chako chini hapa wewe.
Tutakunyoosha babu. Utafurahi. Sisi tuko hapa utafurahi.
Bebe. Alafu wewe Sina ofisi.
Hii sio ofisi.
Baba, tabia ya kudhalilishana sitaki, umesikia eh?
Tutakunyoosha.
Mimi nimekudhalilisha wapi?
Na wewe demu, tutakutana mwanangu.
Wewe unanidhalilisha, yani wewe.
Wewe sio mwana wewe.
Kama nini tuachane tu.
Ndio tuachane, kwani shilingi ngapi?
Sawa.
Na hizo simu hizo ukalale nazo.
Kwani kitu gani? Kwani kitu gani mpenzi? Wewe unakujaje na wenzako afu unatoa ofa?
Ndio ndo na sasa sikia kwambie ile ofa, kwani wewe mimi vingapi kule nimekula vya kwao?
Umekula sawa, lakini ulikuwa na mimi, unakula na mimi.
Sasa mimi kwani ni kila misi umekula wewe?
Nani kasema?
Nenda huko.
We vipi bwana?
Lakini wameishia baby. Wameisha.
Lolo. Sasa sikia.
Hii kubwa nipe mimi.
Wewe watakuona nayo tutoe cover. Lakini watakuona nayo, ngoja ituuze.
Nitoe cover. Kwani aina gani? Hiyo si Samsung. Embu hiyo ndogo kama nimeona kuna kiswaswadu.
Hii yako. Hii yangu, hii hapa. Sasa sikia.
Basi weka na hii.
We shika kwanza simu yako. Mimi hizi nampeleka kwa mkali wa Danta na ziflash. Alafu tunauza. Hapa toa tuna 250,000.
Mi nipe nikaflash mwenyewe wewe hii naenda kuflash mwenyewe.
Ngoja kwanza tujue kwanza bei kabla tujaachana hapa. Hii shilingi ngapi tuuze?
Hii dukani sio 40,000, sio 30,000.
40,000 kwanza tukate vile vitu walivyochukua. Ile meza shilingi 10,000. Ngoja basi.
Ah, wewe unataka kunidhulumu.
Sasa mpenzi tunapata wapi meza?
Sasa wewe meza shilingi 10,000 ile hata 5,000 unamwambia fundi anakuchongea.
Au tuwakimbize Basi wewe utaileta. Shika hii simu.
Mimi nitakuletea.
Uza meza utaleta.
Ah, mimi nipe hii.
Alafu mimi nauza hii nanunua kile kidumu.
Kidumu?
Si kile kina nini cha kuwekea miogo.
Na kati hapa meza unapata na kidumu pia unapata.
Sasa hapo tunapata hela gani sasa? Tumejidhalilisha kwa hela gani?
Basi tuuze hii afu hii hapa tukaiflash niitumie.
Hii ndio ya kuuza, hii ndio ya kuuza, tutakamatwa nayo. Wakienda kuitrack tutaonekana, watatukamata.
Kwani mimi mbona sikuelewi?
Mimi ndio sikuelewi.
Watakudhulumu eh?
Wewe kauze wewe, mimi nibaki na hii.
Afu hii nani anaenda kuflash?
Wewe si ndio unaenda? Huyo huyo.
Unanipa hela enda kuflash.
Huyo huyo anayeflash na unamuuzia huyo huyo. Anakata hela ya kuflash afu anatugea hela yetu 180,000. Hii simu ni 200,000. Kuflash 20,000. Anatugea 180,000. Wewe 90 mimi 90.
Afu inakuja wewe itabidi nikupe 20 kwa sababu si una hii.
Unaniongeza na hii. Wewe una akili sana. Sasa sikia, ukishatoka kwenye hela nenda kwa fundi akupime nguo ya kitchen party. Kwa hiyo tumemaliza gauni lako na ukumbi.
Lakini baby wale nao wameniibia.
Nani?
Pochi yangu haipo.
Pochi iko wapi? Wewe hujaja na pochi.
Ilikuwa ina funguo tu ya ndani, sasa tunaenda kulalaje?
Funguo tunaenda kuchongesha vitasa kibao. Mimi naweza hata nikafungua mlango na kucha.
Basi ngoja mimi niondoke.
Sasa tupite huku. Wewe vipi tena?
Haya.
Mjini shule hapa.
Kimaro! Wewe uvunje hivyo vitu na wewe si utakuwa. Utaenda kwako, vunja tu. Hebu leta hiyo mita ya umeme. Ya umeme wa ruku. Haraka haraka.
Hapa
Wewe unamaliza sana ruku na makatuni hayo yanamaliza umeme hayo.
ila inaenda kusoma baba, nimepewa kazi na madrasa.
Ah, umesema madrasa. Endelea hii. Alafu unasikia?
Namba.
Niliweka soda kwenye friji. Ni nani amekunywa?
Takuwa ni rafiki yangu yule amekunywa. Maana nilimwambia usinywe soda ya baba, yeye akanywa. Mimi nikamwambia nitakuja kuchapwa mimi, akanywa hivyo hivyo.
Wewe rafiki yako naye ni mtoto wangu.
Sijajua baba, maana hajaniambia kama ni mtoto.
Wewe. Haya, huo umerudi. Nenda huyo ndani kaweke. Zima TV. Tafuta nani kitabu usome, sawa?
Sasa naangalia TV alafu ndo na
Unataka kushindana nitakutandika. Nenda huko. Kama unafikiri mamako. Mimi.
Rasi mlete nikuwekee chaji basi. Sina bando.
Wewe. Wewe mtoto wewe. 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 Mtoto anataka kunifanyeje? Kako.
Odi. Odi.
Karibu. Na Kimaro.
Naam baba.
Hebu njoo nanifungua geti huko.
Mgeni wetu. Mgeni wetu.
Odi.
Mgeni wenu wewe na nani?
Karibu.
Unamjua ni nani? Uliza nani kwanza wewe, usifungue tu geti mtakuwa kupigwa risasi.
Nani ni mlinzi.
Unajua biashara zangu wewe. Mlinzi, hebu mwambie ingie.
Amevaa manguo mengi huyo.
Ah.
Ah, kamzee.
Karibu, afande.
Kabosi.
Nikusaidie.
Ah, chaka
Wewe ndani haraka.
kako kwenye sekta ya ulinzi. Heshima yako mkuu.
Salama.
Ah, salama tu.
Kulikoni?
Eh?
Kulikoni nimeshangaa kukuona hapa nini?
Ah.
Kule umemwacha nani?
Ah, kule nimeegesha.
Yaani umeegesha kule site wewe uko hapa?
Ah, pale hakuna kashida. Sasa nimeona katarehe kamshahara kamefika, nikusogelee kabosi kangu we.
Ha. Sei. Kweli tarehe imefika. Kwa sasa ukashindwa kusubiri?
Ah, najua kabosi kangu kana mambo mengi, nikaona nijiongeze. Wa vijana wanasema jiongeze.
Ah, sawa sawa. Ah, hongera na kazi. Vipi pale lakini?
Asante.
Vipi pale wewe?
Ah, pale hakuna kashida.
Vipi kuna uhalifu wote umefanyika?
Ah, namshukuru Mungu nimekaa kamwezi kazima. Hakuna kauhalifu kokote kalikofanyika pale.
Vibaka hawa?
Ah, pale mtaa umetulia ule kabosi kangu. Pale ulipoweka pale umetulia mtaa ule, vibaka wala hakuna.
Yeah. Hamna wauni pale wanaokuja hata kusumbua pale?
Ah, wauni pia pale wala hakuna pale. Yani kametulia kamtaa kale.
Kuna usumbufu wote ambao unaupata?
Kausumbufu.
Yes.
Ah, kausumbufu pia hakuna pale. Yani pametulia, kaofisi kako vizuri tu pale.
Ha. Okay. Sasa wewe umekuja sasa kufuata nini?
Ah, sikatarehe.
Tulianza tarehe ile ambayo inadondokea leo inakuwa kamwezi aka.
Mmoja ya.
Kwa hiyo sasa ikifika kamwezi si kamshahara.
Ya. Sasa nimekuuliza hapa kama umewahi kupitia changamoto, vibaka, umesema unalala kwa amani.
Wala, yani pale namshukuru Mungu kweli, pale unakaa vizuri, ukuwe unalala kwa amani, maji yako mengi, choo visafi.
Labda Okay.
Yani pale pale sihami pale, kazi siachi pale.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo pana amani.
Yani sana sana kabosi kangu pale. Pale pametulia bwana.
Sasa ndo nikupe sasa pesa kwa ajili ya nini kama umesema pana amani, pana ulinzi. Sasa wewe umefanya kazi gani mwezi huu mzima?
Si nilikuwa nalinda.
Kitu gani ambacho ulikuwa unalinda?
Sikale kaeneo pale na vile vitu vyako vya ndani mule, na mashine ya viwandani.
Hebu ngoja tuwekane sawa. Hebu ngoja tu. Mimi nilipokuja kwenye kampuni yenu nilisema nataka mlinzi wa kuhakikisha pale panakuwa na usalama, si ndio?
Ndio mimi wakanileta.
Sasa ndio maana nimekuuliza pamewahi kutokea changamoto yoyote, umenijibuje?
Kachangamoto mimi kusema kale ka ukweli, kutoka kwenye kamoyo hakuna kachangamoto kokote pale.
Nimekuuliza kuna vibaka wamewahi kuvamia?
Hapana, hapana kabosi.
Umewahi kusikia labda au mwizi amewahi kuja pale?
Wala. Yaani kale kamutaka kishua.
Sasa ndo nakuuliza wewe nikulipe kwa kufanya kazi gani hiyo? Yaani wewe umefanya nini hadi nikulipe mshahara sasa?
Mimi si nilikuwa mlinzi wako pale. Si ndio nalinda pale mimi.
Ulikuwa unalinda nini? Yaani maana umesema pako shwari. Hakuna usumbufu. Kila kitu yani ni shwari kabisa. Na unakaa pale pale.
Mimi naenda pale, yani mimi pale nakaa pale pale. Mona asubuhi nafagia kajumba, napiga kamswaki na woga, nakaa kwenye kageti pale na karedio kangu, nasikiliza taarifa za habari na kila kitu pale. Hakujatokea kachangamoto kokote.
Sasa sikia, fanya hivi. Kwa sababu niko hapa leo nilikuwa nimetulia hapa najaribu kutafakari baadhi ya mambo. Sifikiri kama natakiwa kukupa pesa kwa sababu hakuna usumbufu uliotokea, hakuna uwizi. Kwa hiyo kwa kifupi hakuna ambacho umelinda. Maana hamna aliyekuja kwa ajili ya kutaka kukichukua, si ndio?
Mimi si nilikuwa nakaa pale nje. Wewe hujaniona tu, hujapita siku moja usiku ungenikuta nje na kistuli changu pale nalinda.
Hivi tulielewana au swali niliyokuuliza sasa, umewahi kupata changamoto yoyote pale, yani vibaka wamewahi kuja?
Sasa kabosi unanishawishi yani sasa niingie kwenye imani nyingine sasa. Kwa hiyo ulitaka nijiibie mwenyewe alafu nijikamate nijilete.
Labda hiyo ingekuwa afadhali, ingeonekana hata umefanya kazi, lakini kuja hujafanya chochote, hakuna kilichoibiwa, haupati usumbufu wowote.
Si nilikuwa nipo pale.
Sasa ulikuwa pale unafanya kazi gani?
Sina linda jamani, mimi nalinda pale kabosi.
Wamewahi kuja vibaka?
Hawajawahi.
Mwizi?
Sijakaona.
Majambazi?
Yaani hakuja kuwa na purukushani yoyote pale.
Zimewahi kuja mbwa? Paka? Ndege hawa warukao, labda kunguru?
Hapana. Ndege wanapita.
Wanapita hawakai, hawaji pale.
Wala wanapita.
Basi nafikiri siku ikitokea changamoto mwezi unaokuja, kama litatokea changamoto na utaikabili, unaweza ukaja kuchukua hela yako. Sawa?
Kwa hiyo kamshahara kako mpaka mimi nifiligishwe ndio unakuja kunipa kaela.
Tumekubaliana ulinde pale kwamba
Nalinda lakini sikupata kama msukosuko kokote.
sasa ndio maana nasema hata pesa mwezi huu siwezi kukupa.
Kwa hiyo ulitaka nije hapa na mangeungeu.
Sio mangeu uje umepambana na yani changamoto gani ambayo imekufanya useme huu mwezi umefanya kazi? Okay, haya, umefanya kazi gani?
Kwani mimi nani?
Ni mlinzi wa nyumba yangu kule.
Wa nani? Sasa sikaela kangu hapo. Hata kama kakazi akajatokea akakupambana, si unanilipa kaela?
Mimi unatakiwa ulinde nini? Mali zangu. Kutoka kwa wani wahalifu wanapokuja ulinde. Ndio maana nimekuuliza kuna mhalifu yoyote alikuja?
Bwana kwa staili hiyo hapo sasa hiyo. Mali zako utalinda mwenyewe bwana.
Mimi nimekabidhi kampuni yenu. Kama wewe utatoka mimi kampuni itaidai. Lakini siwezi kukulipa mshahara kwa sababu hamna kazi ambayo umefanya.
Wewe kijiji kabosi, kijijini kwetu ukujui wewe.
Usinitishie kuhusu vijijini.
Mimi naweza nikaondoka na kamari pale usinione tena.
Ndugu yangu, utajiri haulogwi. Mimi nakwambia wewe jaribu kufanya hicho unachokifanya.
Sasa mimi pale nimekaa mwezi mzima.
Na haya maneno unayoweza kusema unaweza ukawa uko Kimaro! Kimaro! Uongee mbele ya mtoto wangu. Lolote likitokea njoo. Ukisikia sijui nimepata stroke, nimefanya nini? Ongea yale maneno. Umesema unaenda kijijini kwenu kufanya.
Sasa tunarudia, imekuwa matangazo ya kifo. Mimi nataka kahela kangu tu, kamshahara. Sawa, sikufanya kazi nimekaa mwezi mzima lakini sinalipwa.
Unalipwa kwa kazi gani mzee wangu?
Bwana haya bwana, mimi nitajua nifanye nini bwana.
Ufanye chochote. Mwanangu umesikia, umemaki huyu. Kama ikitokea lolote hapa nyumbani, yoyote changamoto, labda ukaona babako sijui labda sio naongea peke yangu, utaenda polisi, sawa? Utasema alikuja mlinzi, si umemmaki?
Yule mwenye manguo mengi na sura.
Anaitwa Sere, anaitwa Sere. Utasema Sere. Kwa Seremani we, Sere, yule ndo Sere. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo utawaambia watu kwamba Sere alimtishia baba. Sawa mwanangu?
Kumbe kuna mlinzi naye anaitwa Sele baba.
Wewe haya ya kuhusu bado mdogo. Nenda ndani.
Basi ningia hata kanauli mimi kanauli.
Nenda ndani, nenda ndani huko. Eh?
Kanauli.
Ah, nauli mimi sina. Labda kama nikusindikiza, sababu nilikuwa natoka hivi nikusogee.
Sasa utanisogezaje hata kanauli unipe?
Lakini mimi kuhusu
Huyu bosi wa aina gani huyu bosi?
wewe ulifikaje?
Eh?
Yaani nikupe nauli umefanya nini tena hapa?
Sasa kanauli sikafanya kazi kako.
Hapana, mimi na wewe inatakiwa nikulipe ukilinda, ukifanya, yani hujapitia hapa changamoto. Kuna chochote kimetokea hapa tena? Nirudie makosa.
Yaani leo kazi.
Usibamize geti hilo wewe. Itakukosti. Wewe unataka kunitishia. Bwana waangaliage mlango wewe, usiubamize kama kwako hapa. Na ameondoka.
Kaondoka. Eti baba yule umeniambia naweza kakuloga eti ukiwa chizi nyumba itakuwa kwangu yote.
Wewe mtoto, wewe nitakutandika mimi wewe. Uchawi hauendi kwa mentali, potea ndani huko.
Anauliza.
Mtoto wake huyu. Mtoto nakaa na kitoto kishiri. Nani awe kichaa? Nitakuwa kichaa nyumba. Umeiona tajiri anachanganyikiwa, eti wewe?
Baba nisubiri basi baba.
Wewe tembea wewe. Nikusubiri nini? Wewe mtoto wa kiume. Nisubiri, nisubiri. Mbona kwenye kula usubiriwi?
Baba nisubiri.
Hebu sikia. Tembea. Tusishikane shikane.
Sasa baba nimetoka nileta soda.
Wewe umeona mimi nimekunywa soda njia nzima? Ninunulie soda, mimi nimekunywa soda. Wewe tembea, wewe mtoto wa kiume tembea.
Kwani baba mimi nimekukosea nini? Samehe basi.
Usinishike. Nitakubutua, usinishike. Wewe nyumbani upajui?
Wow. Vipi? Ha?
Hata barabarani hanivushi, mimi natembea mwenyewe naogopa kugongwa, mimi hata sijamkosea mama.
Jamani Baba Kimaro. Yaani unashindwa kumvusha mtoto kweli?
Kaeni mbali na mimi. Wewe uvushe barabara una utoto gani? Uwe na utoto gani mvushe barabara? Nimemwona mtoto kwa nasari anavuka mwenyewe na kuvusha nini?
Kwani Baba Kimaro?
Wewe zebra uzijui?
Hem ngoja kwanza. Kuna shida? Wewe kila siku mnatoka na wewe unambeba unamvusha barabara.
Huyu akuja kulalamika avushe barabara? Huyu.
Ah, Baba Kimaro.
Usiniite baba Kimaro, niite Chambuso.
Chambuso tena? Kimaro umefanya nini baba yako?
Sijamkosea kitu kweli mama, mimi hapa mimi sijamkosea kitu mama baba.
Hivi Baba Kimaro hujisikii vibaya mtoto analia anapiga magoti?
Nimekuambia usiniite baba Kimaro, niite Chambuso.
Kwani siku zote sinakuita Baba Kimaro?
Niite Chambuso.
Ah, Chambuso mume wangu Baba Kimaro. Kuna shida gani?
Nimekuambia niite Chambuso. Tutagombana ufagio utakuishia mwilini huo.
Basi ngoja niwe.
Baba nisamehe.
Wewe, nimekwambia niite, mimi naitwa nani?
Baba Kimaro mbona unakuwa
Chambuso, Chambuso Abdalla,
Nani? Safi.
we?
baba Chambuso.
Chambuso, niite jina langu.
Chambuso.
Basi. Niite
Hivi
Jina lako.
Chambuso. Na wewe unaniita nani?
hivi unajua unapiga kelele majirani wanasikia.
Chambuso.
Hivi mtoto wako atakuitaje Chambuso? Si mtaa mzima unajua unaitwa Baba Kimaro, saizi tuweze kuita Chambuso.
Sikia wewe.
Hebu Baba Kimaro, hebu ngoja. Hebu simama huko. Haya, mimi niko hapa.
Nisikilize, Rozi.
Eh?
Rozi, utaona rangi zote ambazo hujawahi kuona safari hii.
Unajua Baba Kimaro tumetoka mbali.
Usinione mimi mjinga.
Aha, kuna mahali mmepitia. Kuna mahali amekupitisha. Umeshapitisha watoto hadi kwa wanawake zako, ndio maana sasa
Hivi unaweza kwenda kupima malaria afu ukamwambia daktari siumwi wakati anasema unaumwa? Unaviamini vipimo vya hospitali uamini?
Sasa una malaria.
Na kuuliza unaamini hospitali uamini?
Naamini.
Basi, mimi naamini hospitali.
Naumwa.
Nimekwambia niite nani?
Baba Kimaro.
Baba Chambuso.
Nani?
Chambuso.
Niite Chambuso na ole wako nisikie unaanza neno baba. Ole na lamba mchanga wako.
Nikwambie kitu, umeshakuwa mtu mzima.
Nisikilize.
Ah, hata mimi sikusikilizi.
Nisikilize.
Nisikilize Baba Kimaro, lazima naona nisikilize. Ha? Hivi Kimaro umepita wapi na babako?
Nilienda hospitali na babangu.
Umeenda na nani?
Nani Chambuso Abdalla.
Kuna mshtua mtoto. Ikawaje?
Mimi nimetoka hapa na baba Chambuso. Chambuso Abdalla.
Sema baba.
Chambuso Abdalla. Tukatoka na Chambuso hapa.
Sema baba.
Chambuso. Chambuso Abdalla. Nikatoka naye hapa hivi, nikaenda naye mpaka hospitalini. Nimefika kule hospitalini, akaja ile daktari amevaa manguo meupe kote, akanipima, akaniambia eti ananipima Dina.
Dina?
Sijui Dina sijui dining, akanipima. Sasa akampa baba majibu yake. Akampa Chambuso Abdalla majibu yake.
Sema baba. Akampa baba.
Mama utaniponza.
Sema akampa baba.
Akampa baba. Akampa Chambuso. Akampa Chambuso Abdalla. Chambuso akanivusha barabara. Hajanivusha hata barabara.
Ehe, uliposhindwa kuvuka barabara?
Niliposhindwa kuvuka barabara, nikamwambia baba, naomba nani Chambuso?
Nivushe.
Nikamwambia Chambuso naomba nivushe.
Akakuvusha.
Hajanivusha. Nikavuka mwenyewe pikipiki kanipigia, namwambia baba Yaani nikamwambia Chambuso Abdalla, mimi nani mwanao mkubwa nakufa.
Ni.
Akaniambia nani, vuka mwenyewe. Nikamwambia baba, mimi nikivuka mwenyewe mimi naweza nikagongwa na magari.
Baba Kimaro. Kwa kweli kumfanyia mtoto hivi jamaa unashindwa kumvusha barabara kweli?
Kwa hiyo
Hebu njoo.
Chambuso Abdalla, Chambuso Abdalla, Chambuso.
Kaa kaa. Kaa. Hebu rudi huku, rudi huku. Daktari alisemaje? Mara ya mwisho kabisa daktari alisemaje?
Alisema
Nalea damu?
unalea damu ya nani
Kasema nalea damu?
ya isiyo yako,
Baba Kimaro.
Kasema nalea damu?
isiyo ya Chambuso. Mama, kwani mimi damu ya nani?
Baba Kimaro. Chambuso.
Nisikilize. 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 Si umeniuzia sio?
Ngoja njoo njoo.
Si umenibambikia? Si umeniuzia sio?
Ngoja nikuonyeshe hata picha. Nakwambia hivi kuna mjomba wangu mimi ukimwona ni huyo mtoto jinsi alivyo.
Hebu tulia, tulia. Malaika anadanganya danganya.
Inategemea na malaika wa wapi.
Dokta kasema analea damu.
Ya isiyo ya Chambuso.
Nyosha maelezo. Dokta kasema analea damu.
Isiyo yako, isiyo yako.
Nyamaza. Dokta kasema analea damu.
Isiyo yako.
Lakini si unajua mtoto alipata kile kifafa cha malaria. Sasa unajua kuna saa yuko sawa.
Ndio utajua.
Baba Chambuso.
Lakini
Nisikilize, nisikilize. Rozi.
Sikia nikwambie, huyu mtoto ni kwetu. Yaani huyu una miaka mingapi sema mwenyewe.
Ana miaka mingapi?
Maana babako ananiamini tena.
na miaka 6 baba, ila nakupenda. Nani Chambuso Abdalla nakupenda.
Ana miaka mingapi?
6. Sasa mtoto
Nimesomesha, nimelea.
Afu Mungu kakabariki mtoto ana akili.
Sikia, bahati nzuri nina roho ya kutodai fidia. Nikidai fidia, hamna cha kunilipa nyinyi.
Chambuso, ngoja nikueleweshe kuhusu mtoto.
Cha kufanya mtafutie baba yake.
Huyu mtoto
Amua unaondoka wewe au unaondoka mimi. Dakika 10 nakupa.
mimi
Wewe sikiliza Rozi.
nilikuwa nawaza hivi.
Nitakupiga.
Nataka nikuonyeshe picha ya mjomba wangu kabisa ambaye amefanana na huyu mtoto. Huyu mtoto ni wa yaani amefanana.
Sasa kumbe umezaa na mjomba wako.
Huyu mtoto si unajua upande wa huku kwetu kabisa nusura yake jinsi ilivyo na rangi ni yangu. Yaani
Wewe. Wewe si umeambiwa sio damu yangu. Sasa
Naomba damu ya mama.
Sasa si umesikia lakini watoto wa kiume wanafanana na mama zao.
tena sio mama, atakuwa hata damu ya ngamia.
Huyu subiri wa kike uone.
Sawa. Kwa mimi nimefanana na mama.
Mfanana na mama yako. Huyu subiri mtoto wa pili wa kike uone atakaofanana na wewe. Tulia huko Kimaro.
Wewe sikiliza, nisikilize wewe. Mimi mapenzi yamekwisha.
Sasa mapenzi yanaisha kwa nini?
Mapenzi yameuliwa na DNA, niache. Kamtafute damu yake.
Sasa wewe ulikuwa unapima DNA ya nini?